Piga kelele! Oyo oyo oyo, twende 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 twende. Tanzania Milk wanapita pale, wanaitwa FIFA.
Sasa ndugu zangu, ninaomba tunywe maziwa. Maziwa ni mazuri kwa afya zetu. Kwa mtoto anayekunywa maziwa, akili yake ya ubongo inakuwa sawasawa. Atakuwa na akili, atakuwa na nguvu. Akienda darasani ataelewa vizuri. Takwimu zinaonyesha Mtanzania anakunywa Lita 62 tu kwa mwaka, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani, kinyume na mapendekezo ya Shirika la Chakula Duniani ambayo yanasema ili uwe unajulikana kwamba umekunywa maziwa, uwe umekunywa Lita 200 kwa mwaka. Ametuambia msajili wa bodi ya maziwa kwamba maziwa yanayozalishwa yanakadiriwa kuwa na thamani za dola za Kimarekani bilioni 1.24. Sasa hizi pesa zikiingia kwenye uchumi wa nchi zinafanya mabadiliko makubwa. Lakini maziwa kwa kadri tulivyoona kwenye vibanda kule yanaongeza kipato cha familia. Maziwa ni muhimu kwa afya zetu sisi wote, sio kwa watoto wadogo, sio kwa wanawake wajawazito, sio kwa wanawake waliojifungua, sio kwa wanaume wagonjwa, lakini maziwa ni lishe, ni chakula muhimu kwa kila binadamu. Tuna kampeni za uhimilishaji wa mifugo yetu mkoa kwa mkoa. Tuna kampeni za kuhimilisha mifugo tulio nayo ili tuibadilishe iwe ni mifugo itakayokuwa bora, itakayozalisha maziwa mengi, itakayozalisha nyama nyingi. Wafugaji wetu bado hawajakubali kubadilika. Bado wanataka kuhesabu wingi wa ng'ombe pekee ndio utajiri. Lakini ili uwe utajiri kamili, wingi wa ng'ombe lazima uende na ubora wake. Tukibadilika hapo, kwanza tutazalisha maziwa mengi ya kulisha mpaka majirani zetu, lakini pia maziwa mengi ya kuuza mpaka nje ya nchi, lakini tutakuwa na maziwa mengi yatakayosaidia lishe kwa Watanzania. Katavi oye! Watoto maziwa oye!
Mheshimiwa Waziri, mkoa umefanikiwa kuongeza uzalishaji wa maziwa kutoka Lita milioni 23.4 kwa mwaka katika mwaka 2018-19 na kwa kufikia sasa hivi mwaka 2020-21 tumefikia Lita milioni 26.5 na malengo yetu ni kuongeza zaidi uzalishaji wa maziwa. Naomba sana Wanakatavi wote tutumie fursa hii kujifunza, tuboreshe zaidi ufugaji bora, tuboreshe zaidi upatikanaji wa maziwa, uhifadhi wa maziwa, uchakataji wa maziwa, lakini kubwa zaidi tuboreshe unywaji wa maziwa kwa ajili ya afya zetu. Maziwa oye! Sisi mkoa tunaendelea kuwahakikishia wawekezaji wote kwamba tuko tayari masaa 24 siku 7 wakati wowote usiku na mchana. Tuko tayari kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tuko tayari kuhakikisha kwamba mnakuja mnapata maeneo tuliyoyatenga na mnawekeza katika sekta hii ya maziwa.
Kuna wenzetu Asasi wamekuja, wale wanafuga ngamia, na sasa hivi sisi tunapofika umri wa miaka 50, 40, 50, kwa watu wazima maziwa yanakuwa hayako vizuri tena katika uchenjuaji. Sasa maziwa ya ngamia ni maziwa bora sana na inasaidia katika mambo mengi ikiwemo vidonda vya tumbo na vitu mbalimbali.
Tuwaombe na wenyewe wafikishe product sasa sokoni, ili tuwe na aina mbalimbali za maziwa ambayo jamii nzima ya Kitanzania inaweza ikatumia.